Kuja karibu. Hebu keti, keti ngoja just No, iko na
Hivi
Iko sawa?
space.
eh.
Iko sawa. Iko sawa George.
Okay.
Iko sawa.
Alwala niaje hai
So guys, welcome, welcome, welcome today. It's another beautiful day, another beautiful day hosting best of the best in this problem solving. If I can't say much, but I know, guys, you know everyone from the people I'm hosting today. I'm having George Muturi, Evangelist George Muturi, and Kamati ya Roho Chafu, and both of them, they are in helping Kenyans in Middle East. Not only in Bahrain, not only in Saudi, not only in Dubai, not only in Qatar, not only in Jordan, but all in Middle East. Sasa basi, unajua tusiongee sana. First subscribe to George Muturi YouTube channel. It's live now. Go to Evangelist George Muturi, subscribe, subscribe, subscribe. And if you didn't subscribe to this channel of Zablon Loy, please do so, because most of the videos will be sharing every day now and then. Karibuni sana, karibuni sana. George Muturi from Kenya to Bahrain, 13 years down the line, helping Kenyans doing better, doing amazing.
Thank you, Mr. Sabra.
God has taken you through here and there. Tuambie ulitokea wapi mpaka hapa. Kamati leo tunakufahamu, mimi nakufahamu kama Evangelist George Muturi.
Asante sana Zablon and again Kamati.
baba lao.
Na kwa wale wote wako kule upande wa TikTok, kwa Facebook, kwa YouTube channel zote ambao mnatuangalia, nyote nawapungia mkono mahali popote mlipo. Majina ni vile umesema ni Evangelist George, na mimi ni bwana wa bibi moja, na mimi ni baba ya mtoto, na zaidi ya hiyo yote nimeokoka, Kristo ni Bwana.
Ndio. Ndio. Wow. Ndio.
Na watu huwa wana shida ama evangelist alianza kuinjilisti Bahrain ama alianza back in Kenya, lakini nilianza kuchapa injili in 1999 back in Nairobi, na hivyo ndivyo nilipata kujoin Bahrain katika hiyo njia.
Wazee nyumbani. Safi. Nice. Kamati, wewe umemjua George through TikTok or kwa njia gani?
Yeah. George sikumjua through TikTok. Ndio nijue George. Kwa nini mimi nawaambianga nikiwa Bahrain, George is like my hero. Mimi nilipokuja Bahrain niliteseka na nilikaa miezi 8 bila kazi.
Ndio. Ndio.
So nilipofika pale kwa LMRA, kuna huyu wakili wa LMRA anaitwa Mr. Abdalla.
Ndio.
Aliniuliza, unajua George? Nikamuuliza George ni nani? Mimi simjui. Akaniambia tunataka kukupatia namba upige. Na ukweli George alikuja.
Kabisa.
George alikuja na akaniashua kitu moja. Hata huyu Mwarabu akupigie kelele namna gani, hakuna kitu atakufanyia na tuta make sure hakuna kitu atakufanyia. Na ukweli hakuna kitu nilifanyiwa. So George nilimjua kwa sababu nilikuwa na shida.
Ndio.
Hii ingine imekuja baadaye, lakini nilimjua sababu ya ile shida nilikuwa nayo.
Safi.
Yeah.
Na sasa unajua George unapigania Wakenya, lakini wanaume si wengi wanaopata shida. Na wewe umekuwa kwenye kuwasaidia watu sana na unajua jinsi gani watu wanavyopitia. Najua tumeandaa notes pale jinsi tutakavyotaka, jinsi serikali yetu ya Kenya itakavyotusaidia sisi kama Wakenya walioko Middle East, ambao tunafanya remittance nzuri Kenya, billions of billions zinatoka kuanzia Dubai, Kenya. Yaani tukiongelea Middle East, Middle East yote inapeleka Kenya hela mzuri. Hebu tuambie shida Kenya, Kenyatta, rais wetu mtukufu Mheshimiwa Kenyatta atatusaidieje ili tuweze kutatua shida zinazoface wa dada zetu wengi walioko Middle East?
Maybe ukinikubalisha Zabron, naweza rudi hatua tatu nyuma ili tujue ni vipi hii mwendo tuliuanza wapi.
Ndio. Ndio.
Na I remember wakati mmoja nilikuwa nimeenda airport pale Bahrain na nilikuwa namzindikisha rafiki yangu. Nikapata msichana ambaye alikuwa amevaa patipati na kabagi kadogo alikuwa ameshikilia kwa mkono. Nilipomtazama, that it was almost 200 or 2010, around 2010 there. No, 2009. So kuona ule msichana kwa sababu I was almost I think I was 1 year old in Bahrain at that time.
Nikaona msichana hayuko sawa na nikawa nimetatizika sana, na mimi ni yule mtu nikiona Mkenya mwenzangu simpiti.
Ndio.
Nikaona sasa hapa lazima nimsalimie. Nikamsalimia yeye, nikamuuliza, dada, kuna shida yote? Akaniambia mimi narejeshwa nyumbani na sijalipwa kwa miezi, ilikuwa miezi karibu 4. Na hakuwa na mavazi, alikuwa na slippers. So wakati mwajiri wake alipoona nimemsalimia, alikuja na zile hasira. Mimi nikamwambia niko na haki kumuongelesha Mkenya so long as tuko kwa airport na tuko kwa nyumba. So hapo ndipo mwendo wangu wa kusaidia Wakenya ilianza.
Ndio.
Na nikaweza kumnyakua ule msichana kutoka airport, nikasimamisha kusafiri kwake na tukaenda polisi iliyokuwa karibu na airport. Nikahakikisha within no time akalipwa pesa zake zote, akapata mavazi na akapata bagi nzuri, na kisha after 2 days, I mean after 3 days, akapata kusafiri na vitu zake zote.
Ndio.
Hapo ndipo mwendo wa kusaidia Wakenya ilianza, na hapo nikakuja kuelewa Zablon, kuna watu wanateseka genuinely, wacha watu wa kukuibia ama wa kujifanya. Hapo ndipo mwendo wangu ulianza, nikaanza kutafuta watu kutoka door to door, nikaanza kutembea Bahrain, kila mlango nikigoga, nikijua kuna Wakenya, nikaanza kugoga nikiingia. Na hapo baadaye nikakuja kujua kuna watu ambao walikuwa wamenitangulia, ambao walikuwa wameishi hapa Bahrain kwa muda, tukaanza kujuana nao na nikaanza kushikamana nao.
Baada ya muda.
Tulikuwa na our mom alikuwa anaitwa Elizabeth at that time. Na hapo ndipo tulianza kusaidia Wakenya. Na wakati Elizabeth aliposafiri tukazidisha ile kazi. Nataka kufupisha, lakini it's a long story for another day. Lakini mwendo wangu ulianza wakati nilipompata msichana ambaye alikuwa anarejeshwa nyumbani bila salary, bila nguo na slippers.
Bila kuwa bila nguo.
Nikajua kuna mashida mingi inapitia Wakenya. Kwa hivyo ninapoendelea, mambo ile ambayo ningetaka tuangalie sana katika hili jukumu la leo ni kuangalia ni hakika kuwa Kenya wanateseka ama kuna taabu.
Ndio.
Naelewa ya kwamba kuna taabu hapa na pale, katika kila mahali kuna challenges zake.
Ndio.
Lakini lazima tuangalie ule ukweli mtupu mahali ambapo panahitaji msaada.
Ndio.
Kwa sababu pia lazima tuelewe ya kwamba yule mfanyikazi ako na haki zake, yule mwajiri ako na haki zake, na nchi mahali ambapo anafanya kuna sheria zake.
Ndio.
Kwa hivyo tunaposaidia huwa tunaangalia haya mambo yote. Kwa sababu nyakati zingine watu wanaweza ona ya kwamba hao wawakilishi ama ubalozi inafaa kushika kila jambo. Leo katika mahali hapa ningesema lile jambo huwa tunaangalia sana ni uhaki. Uhaki wa watu wetu, uhaki wa ule mwajiri na uhaki wa sheria ya ile nchi. Kwa hivyo kufanya mafupi ni kwamba mwendo wangu ulianza airport, na kutoka wakati ule nikajua kwamba Wakenya wanahitaji serikali yao iweze wanahitaji msaada.
Msaada. Unahitaji msaada. Safi.
Na mimi naenda polepole
Ndio.
Yeah.
tukiwa baka na George. Mimi kamati ya roho chafu unajua sichomi, lakini nikichoma mtanisamehea.
Lakini unasema ukweli.
Mimi mnajua tu kawaida mimi napenda wamama wa Saudia na napenda wasichana wale wanafanya kazi ya ndani kwa sababu ni watu wamejituma na ni watu wamejitolea sana.
Ndio.
Yeah. George, kama saizi wewe uko na experience, umekaa Gulf more than 10 years. Ukaulizwa saa hii, ni kweli wasichana wanateseka Gulf ama wateseki?
Kusema ukweli wanateseka, na nikijibu swali yako ulikuwa umeuliza vile serikali inaweza kuwasaidia. I think ni jambo, it's a wider topic about tunaweza ifafanua kwa upole as we continue with this interview of today. Tutaanza kuanzia Nairobi kwa sababu shida mingi ambazo Zabra unaona zinaendelea katika Middle East, not specifically in Bahrain, lakini kila mahali, ni kwa sababu pahali walipoanza na agent, hapo ndipo shida ilianzia. Yule msichana alienda kwa ile ofisi akapatiwa contract ambayo alikuwa na high hopes, unaenda kulipwa mshahara wa 500 ama unaenda kulipwa mshahara wa 70,000. Na yule msichana alipofika mahali the destiny ama mahali alikuwa anaelekea, akapata analipwa 40 ama 50. Kwa hivyo hata ikiwa ni mimi George, nguvu, let me tell you, Zablon, nguvu hizi za kufanya kazi unaona tuko nazo zinatokana kulingana na kile tunapokea.
Wakati tunachopokea
Kwa hivyo ikiwa msichana atapokea 50 na avunjike moyo, don't expect ataweza ku give the best.
the best, ndio.
Na hapo ndipo shida inaanza. Na hapo ndipo tunaambia serikali ya Kenya, kuna mambo na nitafafanua leo na sijawahi kuwa kwa interview, I think this is my first time.
Na niko blessed kwa hilo, na lazima tutaombea. Hatukuombea mara ya kwanza, tutaombea mara ya mwisho ili au tuombe kwanza kabla watu hawajakimbia. Sababu unajua watu wengine wanaweza kuona interview ni ya 1 hour wakasahau maombi ya kuwapata.
By the way, ni vibaya tumeanza na mwili.
Ni bora tungepata
Tungeanza na roho.
Tupigie kwanza maombi kidogo, tupigie kidogo maombi hata dakika 10 au dakika 5, dakika 2, at least watu kabla hawajajua kwamba tunaenda 1 hour, unaweza kachoka 1 hour.
Mungu atusamehe. Kwa sababu saizi tuko watu 67.
Yeah.
Kitambo wafike 100. Unajua kuna wale sumbua watasema watu walianza tu hivi. Huyu anaitwa evangelist na hakuomba. Oh, wako sangi hao watu. So wacha.
Na sio hivyo tu, ni kwa ajili ya kubless channels pia.
Yeah.
Yeah.
Kubless tutakachokipata kutokana na vitu vyote tutakavyovifanya.
Actually, hatujakosea kwa sababu hiyo inaitagwa intro na hatujaingia kwa, that's why nikasema hatujaingia kufafanua.
Yeah.
Tulikuwa tunafanya intro ili wajue ni jambo gani inafanya tukuwe na interview hii.
Yeah.
Kwa hivyo that was the intro. Wacheni tufungue na njia ya maombi na sasa tuingie jambo lile lililotuleta.
Kabisa.
Tuombe pamoja. Jehova Mungu, tunakushukuru, tuwasema ni asanti kwa jioni ya leo. Tunapoenda kuanzisha, anza pamoja nasi na yale mambo yote tutakayoyazungumzia hapa. Mwenyezi Mungu, tunajua ya kwamba itazaa matunda ambao my Father, watu wetu watapata uhaki na usawa, na Jehova, watu wetu watapata makazi na wataweza kujijenga. Usiku wa leo tunapoongea, Mwenyezi Mungu, tumealika uwepo wako, tusiongee kwa mwili, bali Roho Mtakatifu Baba akaweza kutamaraki na kutuongoza, na ili kila jambo ambalo tutalizungumza hapa na maswali itakayoinuka tutaweza kuijibu kwa hekima, na kwa vile Jehova watu wetu watapata usawa na serikali pia itapata usawa, Jehova, kwa watu wao ambao wako nchi za nje. Baba my Father, tunapoanza kuwa nasi, wale ambao wako katika mitandao nimewaombea ili my Father ukaweza kuwalinda, kuwa pamoja nasi hadi tuweze kumaliza interview ya leo. Na Baba, tunaamini ya kwamba tutakapoimalizia hii tutakuwa na solution na hili jambo litaenenda to another level. Pokea sifa na utukufu ni zako, na ni katika jina la Yesu Kristo my Redeemer. Baba, mitandao yote na wale wote ambao wamejitwika kusaidia Wakenya, Baba, nimewakabidhi mikononi mwako Jehova Jireh, na ili Baba uweze kuwakumbuka jioni ya leo. Mitandao yote ambayo inatumika kwa ajili ya ku air out my Father the needs of our people, Jehova, naikabidhi mikononi mwako Jehova, nikiomba hawatakosa lolote lile. Baba, wabariki na mali my Father Jehova, ili wasije wakakosa data and connection my Father Redeemer ya kuweza kutendea uzuri watu wako my Redeemer. Baba my Father, tumebarikisha kila mtandao unatumika my Father to air out my Father the needs of your people my Redeemer. Na unapotenda vile Jehova, sifa na utukufu ni zako Jehova, na katika jina lako takatifu na jina la Yesu Kristo na Roho Mtakatifu, Baba tuomba kushukuru na kuamini.
Amen.
Amen.
Thank you,
Amen.
Amen.
Jesus.
Najua kwa wale watu mko mna watch mmebarikiwa.
Yeah.
Na kama hujabarikiwa, rudi nyuma tena, sikiliza kuanzia mwanzo, sababu umeombewa na Mwenyezi Mungu atakugusa pale ulikuwa hujagusika.
Asante.
Na unajua tulifanya video moja na kamati mnamo siku tatu nne, no, siku sita zilizopita.
Lakini kabla hata tujaenda George, unajua huyu jamaa hata hatumjui ni nani. Huyu jamaa anatuuliza tu maswali, wewe ni nani?
Mimi naweza nikajitambulisha kama chef. Mtu ninayependa kupika au kufanya vitu vya kuweza kukusibisha wewe kamati kama kamati, ambako ukija na rafiki yako ukakaa kwa meza, chakula utakachokipata kinatoka kwenye mkono wangu.
Wow.
Na kutokana na kile chakula ninachokitengeneza ndiko kinachoweza niwezesha nikawa na kamera kama hii, nikaweza kuwa na gari kama lile, nikaweza nikawa na bibi mzuri na watoto wazuri kama wale, na shule wakaenda, mama yangu akapata passport, dada yangu akasaidika, George akiniambia kuna mahali msichana ameshikika, nikaweza kutoka kitu kwa sababu ya upishi ule ule ninaofanya, ambao watu wengi walioko nyumbani wanaudharau.
Kweli.
Lakini inspiration ni sisi. Na sasa ndio tunavyo create inspiration zile ziweze kuwafikia zaidi na zaidi. Kwa hiyo kwa ufupi, huyu ni Zablon Loy, ni chef na nafanya kazi Middle East, Bahrain.
Yeah.
Nilikuwa niko Dubai, wale watu ambao bado mko confused, niko Bahrain kwa sasa na bado safari inaendelea.
Asante.
Na leo basi, kwa sababu niuliza swali, tuendelee pale tuko tumemaliza. George, kuna msichana mmoja anaitwa Joyce, tuliweka video yake mimi na kamati juzi kati.
Yeah.
Msichana amesaidika na embassy, tuishukuru kwa sababu embassy imekuja, si ndio? Kamati tulisema wakisaidia tutakuja tuseme wamesaidia.
Yeah, sure. Wamesaidia.
Mmesaidia embassy ya Saudi na tuwashukuru sana.
Yeah, mimi kile naweza sema, Naweza shukuru embassy ya Saudi sana sana Mr. Waweru.
Kabisa.
Cause Mr. Waweru ako kwa embassy ya Saudi na amechukulia hiyo kesi.
Ndio.
Na akaongea na msichana, akamtumia namba na akamwambia nimeanza process zako. So tunaona matunda.
Kabisa.
So kama mtu amefanya vizuri, tuseme amefanya vizuri?
Yeah.
Vizuri.
Mzuri.
Amefanya vizuri. Hiyo ni ya Joyce. Tuko hapa, ya Joyce imekamilika, lakini sababu tuko hapa na mambo mingi zinafanyika na kuna watu wengi wanataka kuuliza George maswali. Tunataka tukue na mazungumzo kwa jumla.
Ndio.
Ukifeel uko na swali unataka kuuliza George, nikifeel swali nataka kuuliza, nitakuuliza. George, wewe ni wewe, uzito utabeba yote. Sasa ukuwe ready.
Na tuko hapa kujibu kwa sababu tungetaka tunaposonga mbele at least tuwe kwa umoja, na ikiwa si leo ni hivi sasa.
Na kabisa, kabisa.
Exactly.
Huo ndio msemo.
Exactly.
Ikiwa si leo, ni hivi sasa.
Ni hivi sasa. Yeah.
Kabisa.
George, umekuwa Bahrain for more than 10 years.
Actually 14 years now.
14 years.
Yeah.
Sitaki kusema ati nataka kupiga serikali vita, lakini nataka tuongee ukweli. Ukiulizwa ile msaada serikali ya Kenya inapeanga Wakenya wale wako Gulf, inatosha ama haitoshi?
Utanikubalisha nifafanue kwa sababu nikisema haitoshi bila kufafanua nitakuwa nakosea.
Yeah. Sure.
Kitu ya kwanza nataka ni shukuru ubalozi wa Kuwait. Kwa sababu wakati tulipoanza kusaidia Wakenya hapa, they came in, tulikuwa na challenges mingi sana wakati ule, wakati tunapopigana kwa sababu ya challenges za watu wetu. Unapoenda kituo ya polisi unapata kuna maswali, wewe ni nani? Na I can thank the embassy kwa sababu walitupatia barua ya kutukubalisha na kadi za kutukubalisha kama officials ama representatives ambao zilifanya tusikike na tuweze kusaidia watu wetu. Kwa hayo machache naweza sema msaada wa kwanza ambao tumeupokea ni good cooperation with the Kuwait embassy. It have been a great help to us and that's why unaona Bahrain hatuna cases mingi, lakini siwezi sema msaada umetosha. Nikicompare na like Saudi Arabia, Lebanon na kule Iraq, utapata Wakenya wengi bado wangali wamefugwa, wengine hawapati haki zao. Kwa hivyo naweza sema bado msaada hautoshi, but at least some embassies have tried their best.
Wow.
Yeah.
So serikali inapeana msaada lakini bado msaada haitoshi, inahitajika.
Bado haujatosha. Yeah.
Saa kwa mfano tunasikianga issues mingi, msichana ameteswa na Mwarabu, wengine wamelala hospitalini.
Yeah.
Nyinyi kama wawakilishi wa Wakenya hapa Gulf, ni jukumu letu sisi wafanyikazi kutoa sauti yetu kwa mtandao, ama ni jukumu lenyu na serikali ya Kenya kuingilia kati bila sisi kufika mahali tunataka kupayuka tuanze kusema? Kwa saa zingine tunajikuta tunaongea mambo mpaka tunaonekana ni kama tunapiga serikali. So wewe ukiulizwa Wakenya wanateseka hii Gulf ama wateseki?
Nitajibu wanateseka.
Wanateseka.
Yes.
Na saizi ukakuwa Matiang'i juzi alisema hivi na akasema Kenya tunahitaji kuwa na mjadala, Kenya tunahitaji kuwa na mazungumzo.
Okay. Yes.
Matiang'i akasema anataka kuongea na Wakenya direct ili wawaelezee shida yao ili ndio tuweze kupata suluhisho.
Okay.
Kwa mfano kama ni Matiang'i amekaa hapa kwa hii kiti, utamuelezea nini kuhusu mashida yenye Wakenya kwa Gulf?
Okay. Nitamweleza hivi His Excellency Matiang'i. Jambo la kwanza ni kuthibitisha ama kusafisha the line ya agents ili waweze kupeana the right contracts na kuregulate ili kufugia wale ambao matapeli, kwa sababu mi naelewa kamati ni kwamba si agent wote wabaya. There is those who are genuine, lakini wanaharibiwa na wale wanapita milango ya nyuma kuweza kujiridhisha wenyewe. So Matiang'i and the government, what they can do is to bring the system in place upande wa agents. Na nilikuwa na hii kwa mawazo, we know how many or the government know how many agents are registered. They need to have a website whereby all the agencies are down there Na wakati wanapopeleka watu nje, kukuwe na inaitagwa drop down ambayo kila mtu ambaye anatoka nje, kwa sababu naelewa ya kwamba wako na passports, wanaweza kuwa wanakuwa registered at that office.
Ndio.
Kwa hivyo hata government ikitaka kujua hii ofisi imepeleka watu wangapi, it is very possible to log in to the website, click the name of the manpower and know how many they will have a password ili kuzuia wale hackers.
Wasiweze kuingia.
Yeah, wataweza ingia na password yao kama government, watajua hii ofisi imepeleka watu wangapi nje, na yule ambaye anaenda anaweza kuwa na tag number yake ambayo pia yeye akiingia kwa website, ikiwa ni amegonjekea Saudi ama ako na shida, there is a button she or he can press pale kwa website na ionyeshe ya kwamba huyo mtu ako ina alarm, anahitaji msaada wa haraka wa dharura. Na jambo la pili, najua kwamba wengine wao documents zinachukuliwa ama simu zinachukuliwa. There should be an app ambao ni app ambao itaingia kwa Play Store ya kwamba kila Mkenya anaweza i-download in any phone na aweze kuingia in a certain that app na ako na tag number yake. Kila mtu anatoka airport, I know it is very possible to have a tag number ambayo anaweza itumia akiwa nje mpaka arudi, na inaweza kuwa hata iko connected na immigration. Wakati anapotoka airport in Nairobi, ile tag number itaplesiwa huyu mtu ametoka, na wakati anaporudi hiyo tag number itakuwa attached na passport number yake. Akiingia pale kwa immigration, tag number itakuwa placed kuonyesha huyo mtu alirudi. Kwa hivyo ikiwa kuna tag number zitakuwa hanging, the government will know how many people are still hanging outside the country. It is very possible, Zablon. Na nitasema hivi Matiang'i akiwa hapa.
Lakini unajua kuna hiyo system kama Philippines walionayo.
Okay.
Watu wao wakitoka wanajua na target ya shilingi ngapi, atapata shilingi ngapi na atakuwa anatuma remittance shilingi ngapi.
Yeah.
Sisi hatuna hiyo. Ni sawa, lakini bado tunafanya remittance nzuri. Sasa kama hiyo inawezekana, unakumbuka kama wakati wa pandemic wa Filipino walikuwa wanalipwa, lakini sisi wa Afrika watu kutoka Kenya hatukuwa tulipwe. Ina maana sisi hatuko kwenye system. Tuko lakini hatuko. Ina maana hata ukitoka pale airport unajulikana ulisafiri na inajulikana unakwenda wapi.
Yeah.
Kuna mtu ameuliza swali hapa TikTok akasema, our agent wanakula na serikali.
Okay.
Hatutakubali na hatutakataa. Lakini ni nini itafanyika, ni nini tunastahili kufanya sisi wa Kenya kama wale wa Kenya tuko Gulf, ndio tujaribu kusimamisha hii hawa wale maagent wanakula, wale wanatumia hongo kuleta Wakenya wetu huku. Kwa kuna watu wanaletwa tu hivi hivi, unakuta hata venye alipita airport uelewi. Msichana kwa sababu amechukuliwa interior, labda Maralal, Turkana, Kisumu, Kakamega, Kisii, ameletwa tu hivi tu kimalamala.
Okay.
Na akapita na akaenda.
Wewe kama George, nikuulize, unaona kama serikali ikaweka ofisi pale airport ya Wakenya wale wote wako Gulf, kabla hujaenda kufanyiwa, kabla hujaenda kucheck in, kutakuwa na mtu ako pale, na huyo mtu atakuwa pale ni mtu ashafanya kazi Gulf, a confirm kila kitu ndio uruhusiwe kwenda Gulf, na kama haja confirm kukuwe kuko na uwezo hata kama visa imetoka na ticket arudishwe. Hiyo isikuwe ni ya serikali. Serikali waruhusu sisi wa Kenya wale tuko Gulf tuweke mtu pale, ndio tu, sababu sisi ndio tunafeel ile uchungu wakati agent anahongana, msichana anapitishwa airport ama anahongana, zile makaratasi zinapitishwa hivi, akikuja kuteseka hapa si agent anapata shida.
Na uchungu.
Na ndipo hapo nilikuwa na clarify nikasema kamati, even we don't need to employ anyone in the airport. We need to have the website whereby kila Mkenya anaenda ako na tag number. That one is registered there under the website. Kwa ikiwa yule Mkenya alitolewa kwa mlango wa nyuma, the tag number inaonyesha kwamba alienda through this office. Na ikiwa mahali anafika the destiny country, ikiwa pale alisign the long document na contract, na ataenda atesekee Saudi Arabia ama Bahrain ama kwingine, watatumia ile tag number kuonesha kwamba alitoka ofisi hii, na ndiposa tunasema katika pale website kutakuwa na red button ambao ataweza press aseme I'm in danger, ama kile nilichoahidiwa sikuweza kuipata, na kutakuwa na comment section kwa sababu ile website ni kama survey.
Kama survey tu.
When you put a survey, there is a somewhere you can comment. Kwa hivyo anaweza comment pale, na hapo ndipo kamati tukasema there should be a response team ambayo ina monitor that survey.
Yeah.
Ambao mtu akisema mimi nilikuja na hii ofisi na sikupata the salary, hata asiandike mambo mingi, I get the wrong salary, ama mimi niko sick, ama mimi sijapatiwa mshahara. The response team itarudi iangalie na ile ofisi iliyomleta na tena na ile ofisi iliyompokea, ama the sponsor direct, kwa sababu if it is institution of the government, I know they have machinery to do so. So we don't need anyone in the airport. We need the government system to be fixed properly. If they can make a system like ya Huduma na ya voting, that tells me it is only a tip, I mean a drop of the, I mean a dot of the water on the sea, this government kuweza kuweka quad plus in the immigration. Akifungua passport number patakuwa na hiyo drop down. Ule mtu wa immigration kukiriki atakiriki pale, aseme this tag number, ameondoka na ofisi, ofisi siko pale, kila kitu iko pale. Ni vile tu mtu wa immigration anakuwa na kazi mingi, ni kusema this tag number have exited the country. Katika ile stamp, si kuna stamp wanapigaga ya exit. Hiyo wanapiga ya exit, it is in the website, itakuwa the same. Anapiga ya stick ya mkono na pale ana press the button that this tag number is have exited this day. So we don't need anyone in the airport.
Kwa ufupi tuseme Gulf, Wakenya wale wako Gulf wanahitaji kitu inaitwa union.
Unity and tag number.
Yani like kukuwe na
Union.
Yeah, union.
union, kukuwe na chama yenye iko registered na serikali ya Kenya yenye itakuwa like ndio inashughulikia Wakenya wale wako Gulf, uwe Saudi, uwe Qatar, uwe nini, as long as uko under hiyo union utakuwa ni kama wewe uko ni kama venye unakuanga na insurance cover.
Chama.
Ukipata accident, ukipigia insurance yako ina come in, si ndio? So I think Gulf kitu tunahitaji kwanza ni union, kwa sababu hiyo itaweza kutuleta sisi wote pamoja.
Yeah. What I can comment is maybe, sorry, I will go one step behind ili wale ambao wanatufuatilia tena wasipotee sana. Pale mfanyikazi yoyote na ni remind wale ambao wanatusikiza, si housemates wanafanya kazi peke yao in Middle East. We have security guards. Tuko na watu wanafanya kwa maofisi, tuko na watu wanafanya kwa mahoteli. So kwa ujumla Gulf si ya wale wafanyikazi wa nyumba peke yake, iko na watu skilled. Ni vile tu wale domestic workers wako na more challenges than those who are skilled. Na video yangu previously nilisema ile tabu unaona Kamati wasichana wako na shida mingi ni kwa sababu watu skilled wanajipeleka directly to the institutions. Lakini hata ile swali ungeniuliza Kamati ni kwamba kwa nini matatizo mengi imekuwa na wasichana, na jibu ni hili. Ni kwa sababu wamekuwa indoors na wengine wao hawana documents, hawana connections. Simu zao zingine zinakuwaga wale ambao ni waajiri wao wamezimonitor. It is even they can see the conversation. They can take the phone and give the phone in the evening. So those are the challenges ambazo wasichana they don't have enough information. Na that's unaona wakati wanapoenda ama unasikia wamekimbia, it is because they are looking for a rescue, kwa sababu they don't have enough communication. Wangekuwa na enough communication Kamati, hizi tabu zote hatungekuwa nazo. So the main problem starts from back home, from the contracts. And that's where the government, I would like for them to understand us. That's why unaona wasichana wakija hapa kukimbia ama kufanya jambo lolote because the genesis was not okay. If they can evaluate the agencies now make sure point number one, and this one is very important, kila msichana ambaye anatoka Kenya atoke akiwa na contract.
Na agency awe registered.
Okay? Na akuwe registered. Na ile contract ikiwa msichana amefika hiyo country ambao haikuwa ya kweli, atapata ingine, then she have a right to press the red button. And the rescue team ya government, it can respond to that matter. And it's very possible.
Like me nilikuwa na proposal, nilikuwa naona hivi. Mbona contract, tuongelee wasichana wa ndani kwa sababu wao ndio mara mingi wanakuanga kuangiza. Mbona wasichana wa ndani kama venye serikali ya Philippines inafanya, mbona wasichana wa ndani contract isitoke kwa serikali? Hiyo ni moja. Nataka kukuuliza baka swali zinaulizwa hapa kwa comment.
Okay.
Hiyo ni swali moja. Tuna request serikali ya Kenya ndio ikuwe inapeana contract.
Na maana contract zinapitia kwa serikali.
Agent akipata mfanyikazi anataka kwenda Gulf, anachukua passport copy, Anaipeana kwa serikali. Serikali inatengeneza contract. Agent anakuja hata kama ni 5000, alipie hiyo contract. Ndio serikali siku inafanya kazi ya bure. Because our agent wanakula pesa mingi sana na wasichana wetu. So lazima pia to protect our wasichana kwa sababu hii tamaa ya pesa ya maagent ndio imefanya watoto wetu wateseke.